Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Klabu ya Geita Gold FC leo hii imetangaza baraa zito ambalo litashuka katika ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kutangaza pre-season yake kufanyika nchini Burundi ambayo itafanyika kwa siku 14, na pre-season hiyo tayari ishaanza, safari ishaanza kuelekea nchini Burundi kwa ajili ya kuwasili huko kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuka kuwa klabu ya Geita Gold FC ni moja ya klabu ambayo imetinga hatua ya kucheza shirikisho barani Afrika mara baada ya kusalia top 4 ligi kuu Tanzania bara. Hii ni moja ya klabu ambayo inafanya vyema kabisa na inafanya poa, na moja kati ya afisa habari wa Geita Gold amewasilisha, amesema kuwa watajiandaa na michuano hiyo ya kimataifa na michuano ya ndani ya ligi kuu Tanzania bara wakiwa nchini Burundi, na watafanya mabalaa yote huko, watacheza mechi za kirafiki ya takriban 4 kwa ajili ya kujifua vyema kabisa, kwa ajili ya kujinoa vyema na kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukikumbuka kuwa klabu ya Geita Gold FC ni moja ya klabu ambayo imepanda ligi kuu Tanzania bara ikiwa na msimu mmoja ligi kuu, na huu ni msimu wake wa pili, na inafanya poa na inafanya vyema kabisa. Ni moja ya klabu ambayo inafanya vizuri kabisa na imefanya usajili mbalimbali. Moja ya usajili ambayo imefanyika mpaka sasa hivi ni ya goalkeeper ambaye alimtangaza na kusema kuwa ni goalkeeper ambaye alitokea kuwa captain wa kikosi alichotokea, lakini ni goalkeeper mzuri. Yote hayo utaweza kuyajua kupitia hapa hapa Henge TV, na mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kuanza na michezo ya shirikisho kombe la shirikisho barani Afrika kuanza. Mimi ni Ima the Light Whitman na hii ni Henge TV. Tuzidi kusogezea habari mbalimbali kuhusiana na michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.